So nafikiri interview ambayo tulifanya na Jackson umeiona.
Ndiyo, niliona.
Okay.
Yes.
Kitu gani ambacho unaweza ukazungumzia kuhusiana na zile kauli ambazo ameambia wadogo zake?
Ya, mimi naweza nikapenda kumshauri Jackie kwamba sio vizuri kutoa kauli mbaya kwa mtoto ambaye anakuangalia wewe. Ni vizuri sana kumpa neno la kumbariki, kumfariji ili aendelee kufanya vizuri na aendelee kufanyeje kutapakaza kazi. Ya, kwa hiyo naweza tu nikamshauri Jackie. Nilisikia maneno ambayo mimi hayakunibariki sana kivile, lakini siwezi nikamlaumu sana. Najua yeye mwenyewe sababu zake zilizosababisha aongee, lakini mimi tu kwa ushauri wangu, Jackie, wale ni watoto ambao labda wanahitaji msaada fulani kutoka kwako. Kwa hiyo pia nisingehitaji au nisingependa zaidi sana huo unawapa maneno yale ya kuwavunja moyo. Hapana. Unaona, wale wanakutegemea wewe kama baba yao, kama kaka yao. Unaona, kwa hiyo uendelee tu kuwafariji, kuwapa moyo na kuwahimiza kwenye kazi. Ya, lakini maneno ambayo hayajakaa sawa sio maneno mazuri, maana yanaweza kuwarudisha nyuma.
Nafikiri kuna jambo lake ambalo ameandaa, sijui kama ashakwambia. Na mbali na hicho ni kwamba amesema ya kwamba kuna watoto ambao wanafanya kazi na aweze akashirikiana nao kwenye mashindano. Sijui kama wewe, kwa sababu na wewe pia ni msanii na upo kwenye hii industry hapa kwetu nyumbani, unawezaje kuzungumza kitu ambacho au baadhi ya zile kauli ambazo ametoa, kitu gani ambacho kimekugusa sana wewe kama mama yetu?
Mimi naweza nikasema ya kwenye hiyo kazi anayoandaa mimi naifahamu, maana ameshanishirikisha na ameshaniambia. Ya, lakini pia nafikiri nimeshamshauri hapa na nimeshamwambia, na siwezi nikataja neno moja mbili tatu ambalo alikuningia vizuri, ila bali tu nilitaka kumshauri kulingana na hawa watoto wanakuja nyuma yake, wanamtegemea yeye kama baba yao. Kwa hiyo asizidi kuwaangusha, yeye ndo wa kuwainua, kuwasimamisha, kuwaelekeza. Unaona, hapana, hapo umekosea, hapa nenda hivi, hapa nenda hivi, ili ufikie hapa fanya hivi. Unaona, sababu yeye ni mkongwe na ameanza nani vichekesho mbele ya watoto. Yeah.
Na kuna baadhi ambao wamejisikia vibaya so na wameongea, sijui wewe kama unaweza ukawaambia kitu gani?
Ya, mimi kwa wao ambao wamejisikia vibaya, mimi kwa upande wangu tu niwaambie kwamba wajipe moyo. Ya, wajipe moyo, wasifadhaike, wajisikie amani, wajisikie kama kujapita kitu chochote kile, na yule ni braza wao, na wanakuambiaga pia we mdogo hauwezi ukakasirikia mkubwa, sababu yule mkubwa ni mkubwa tu, hautakuja kumzidi, hautakuja kumzidi kwa yani umri nini, yani hata kazi. Unaona, kwa kazi ndiyo inawezekana unaweza ukamzidi kazi, lakini kwa umri hauwezi ukamzidi. Mkubwa akizaliwa tu, ndio maana hata watoto ambao wamezaliwa siku moja, mimba moja, mama mmoja amezaa mapacha, kuna mkubwa na mdogo, na wote wamezaliwa kwenye dakika zinazofuatana. Unaona, lakini mkubwa yupo na mdogo yupo. Kwa hiyo mkubwa tu lazima yupo na mdogo tu lazima yupo.
Poa, neno moja.
Nawapenda sana watazamaji wangu, mashabiki zangu, nawapenda zaidi ya mnavyonipenda mimi.
Bwana, mama yetu ameishiwa, amefurahi sana na anazidi kucheka. Kifupi ni kwamba amesema kwetu, yani kwetu ni Checheni kwa watu ambao wapo Dar es Salaam au watu ambao wapo nje kidogo na hapa kwetu. Wengine tunaita kambini Nyarugusu.
Wengine wanaita miti mirefu.
Miti mirefu eti. Sehemu ambayo walikuwa wanaenda kutembelea wanasema kwamba wanaita miti mirefu.
Yeah.
Na ingine jina?
Checheni.
Checheni. Bwana, ulikuwa nami Suma Kimwanya, naweza nikasema tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.